Habari za wakati huu vipenzi vyangu, mambo vipi? I hope mko poa. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala za fashion and design. Hivyo wapendwa wangu, napenda kuwakaribisha sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono ya aina mbalimbali ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video yetu, naomba bonyeza maandishi yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono ya Kiafrika na ni mishono ya Kitanzania kabisa ambayo Mtanzania yoyote anaweza kavaa aina hizo za mishono. Lakini pia usisahau kucomment, ku like na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Unaruhusiwa pia kutoa maoni yako kwa chochote ambacho unakitaka kukizungumza, basi please uwanja ni wako. Mpendo wangu, unaweza ukaandika chochote kile unataka tupunguze nini, tuongeze kitu gani, mishono gani unaitaka kwa sana, unaweza ukacomment hapo chini, basi sisi moja kwa moja tutakuletea mishono hiyo ambayo unaitaka. Lakini pia vile vile kama video yetu utakuwa umeipenda mwanzo mwisho, mishono ambayo tumeweka hapa imekufurahisha, unaweza kuweka comment yako ukiweka 100% au vikopakopa vingi au pia vimotomoto vingi kusema kwamba mishono yote ambayo nimeiweka hapa basi umeifurahia. Tutaenda moja kwa moja kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiweka siku ya leo na kupata nafasi ya kudiscuss baadhi ya mishono mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Tutaanzia na mshono wetu wa kwanza ambao nimeweza kukuandalia siku ya leo. Angalia hiyo mshono ulivyoweza kupangiliwa rangi zake. Rangi zake zimenogeshwa sana na kitambaa pembeni cha kawaida na mshono mzuri sana. Lakini pia siku ya leo tutaweza kujionea mishono ya stara ambayo nimeweza kuiandaa. Mishono hii ni ya stara na ambayo mishono hii anaweza kuvaa mtu yoyote kwa sababu ni free size na anaweza kuvaa kwa wakati wowote ule. Kwa hiyo vipenzi vyangu, tuende moja kwa moja tukaangalie mishono yetu ambayo nimeweza kuiandaa kama mshono wa outfit huo hapo. Vilemba vimeweza kutulia, lesi imeweza kupangiliwa kwa muonekano wa kipekee sana. Nguo ni nzuri na zimeweza kupangiliwa. Haya, kuna vazi hilo hapo la heshima na ni free size. Vazi hili anavaa mnene, anavaa mwembamba na anaweza kuonekana na muonekano wa kipekee na muonekano mzuri sana. Kuna vazi kama hili ambalo tunaliona pia ni free size. Vazi hili anavaa mtu yoyote, ngazi tatu tunaziona, imeonekana kwa muonekano mzuri sana na ameweza kuvutia sana. Tukiangalia rangi ya black color kama hivyo, lakini pia imechanganyiwa na cream. Maua yake yameweza kupangiliwa kwa muonekano, mikono imeweza kushine kwa muonekano wa kitambaa cha cream na muonekano unaonekana mzuri sana. Kuna vazi la short dress kama hilo. Vazi hili linavaliwa muda wote, ni simple. Unaweza ukavaa muda wote na ukatokea mahali kokote sana na ukaweza ukapendeza sana katika muonekano wa vazi hilo. Lakini kwa wale ambao wanapenda long dress, watu wanapenda kuvaa aliyekuwa za kiheshima, ni hilo hapo, ngazi mbili, mikono yake ni ya shati, imeweza kuvutia sana katika muonekano huo wa hiyo nguo hapo. Twende katika vazi hilo hapo la heshima la kawaida. Vazi hili anavaa mtu yoyote, haijalishi mwembamba au mnene, ni free size. Lakini pia katika chaneli yetu sisi hatubagui wala hatuchagui. Tunachokifanya ni kuweka mishono mizuri, mishono ya watoto, mishono ya wakubwa, tunakuwekeni hapa ili tu mpendwa wetu uweze kufurahi na uenjoy katika mishono yetu ambayo tunaiweka, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na fashion and design. Kwa hiyo tunaweka mishono ya aina nyingi, lakini pia tunafundisha jinsi ya kuweza kudesign mishono mbalimbali ambayo unaitaka. Mishono wote ambao unaotaka kujua zaidi unaweza kuandika comment hapo chini na sisi tutalifanyia kazi, tutakuletea mishono ambayo unaitaka, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya kuhusu fashion. Twende katika dress hiyo hapo, ni simple, ni tight. Angalia mkato wa hiyo nguo ulivyoweza kukatiwa, lakini hii nguo unaweza kuivaa muda wowote na ukapendeza sana, hususan kwa wale ambao wanapenda kuvaa nguo za tight. Haya, mishono ya stara ndio hiyo hapo tunayoiona hapo, ngazi mbili. Mshono huu wa stara unaweza kuvaa muda wowote sana kwa wale ambao wanapenda mishono ya stara. Haya, kuna jeje ambayo nimeweza kuweka Bwanga, jumpsuit ziko hapa mpendo wangu, na tutaendelea kuangalia mishono yetu ya bwanga, mishono yetu ya jumpsuit ambayo nimeweza kuiweka, ambayo inakuwa ina design tofauti tofauti. Na mishono hii ya bwanga inavaliwa muda wowote ofisini, unaweza ukavaa katika event mbalimbali au pia katika mikutano unaweza kuvaa aina hizi za jumpsuit na ukawa umevutia sana na muonekano hiyo wako ukaonekana nadhifu sana. Mwanamke anatakiwa kuonekana nadhifu sana katika vazi lake ambalo analivaa. Kwa hiyo unapokuwa unavaa mishono hii ya jumpsuit, kwa wale ambao wanapenda kuvaa mishono ya jumpsuit, unaonekana mzuri sana. Event jumpsuit pia tunaweza kuvaa events kama hivyo na ukawa umependeza sana kwa vile muonekano utakavyokuwa unataka. Ukitaka nyuma iwe kubwa au nyuma iwe ndogo, ni wewe mwenyewe ambao vile ambavyo utakaokuwa unataka. Vazi la ofisini ni hilo hapo ambalo nimeweza kukuwekea hapo. Hilo ni vazi moja la ofisini, ni zuri sana. Nilishaizungumza kuhusiana na butterfly. Butterfly tunaika wapi, tunapendezesha wapi. Kwa hiyo kama unataka kujua vazi zima la kuhusiana na butterfly, unaweza kurudi nyuma katika video zetu zilizopita. Kule tulieleza kuhusiana na mishono mizima ya butterfly. Butterfly inakaa wapi, maua yanakaa wapi na yakaweza kupendezesha. Leo tuko katika vazi zima la jumpsuit, na jumpsuit kama hizi zinavaliwa sehemu gani na rangi gani zinapendeza sana katika mahali husika. Lakini pia vile vile kuna nguo za tight kama hizo, simple, ni nzuri sana na zimeweza kupendeza, maua yametulia, mpangilio wa hiyo nguo tunaona kabisa umeweza kutulia. Hivyo ni vitambaa, lakini pia hivyo ni nguo ambazo zinaweza, ni nguo za stara, ni nguo nzuri sana. Kwa wale ambao wanapenda bwanga, kuna bwanga hizo ziko za aina tofauti tofauti, kuna red, kuna yellow. Mimi nimeweza kuleta green and green kwa sababu ni nzuri na nimeweza kuipenda. Lakini pia siku ya leo nimeweza kukuwekea mishono ya watoto kwa sababu kama nilivyowaambieni mwanzo, TZ Fashion sisi hatubagui wala hatuchagui. Tunachokifanya ni kukuwekea mishono mizuri ili tuweze kufurahi na kuenjoy. Kwa hiyo nimeweza kuweka mishono, baadhi ya mishono ya watoto mizuri sana na imeweza kuvutia hapo. Hivyo vyote ni vitambaa ambavyo ni vizuri. Muonekano wake wa hiyo nguo tunaona kabisa ni simple, ni long dress na ni nzuri sana. Kuna hizo ambazo zinaweza kuwekea lesi kwenye tumbo pamoja na chini, ni nzuri na zinapendeza sana, na muonekano huwa hizi nguo zinavaliwa muda wowote. Nguo hizo zinakuwa na rangi tofauti tofauti, ila nimeweka green kwa sababu nimeweza kuipenda sana. Kuna aina hizo za nguo, hiyo ni tight, mikono yake ina lesi, mikono yake ina plastiki kwa ndani, na ndio maana unakuta kwamba mkono unakuwa unabana kwa chini. Hiyo ina maua maua, imeweza kuwekewa kitambaa cha plaining kwa juu cha red, inaonekana inadhifu sana, inaonekana imependeza sana. Wow, kuna dress kama hiyo. Hiyo ni bwanga ambayo ina shati yake kwa juu, na hizi zina rangi tofauti tofauti. Nimeweza kuweka maroon, lakini pia nimeweza kuweka black. Kwa hiyo inakuwa na rangi tofauti tofauti. Rangi ipi ambayo utakuwa umeipenda, unaweza ukacomment hapo chini ukaniambia kwamba rangi gani umeipenda. Lakini pia usisahau kucomment na kulike na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kuenjoy na kufurahi video zetu. Na kama hauja subscribe, subscribe channel yetu, usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri inayotoka ya kisasa ya Kiafrika kabisa tunakuwekea hapa. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakie siku njema, tukutane next video. Bye bye, nawapenda sana, I love you all.